Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe habari zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Rais William Ruto ametumiwa ujumbe baada ya mbunge aliyechaguliwa kupitia chama tawala cha Rais William Ruto UDA kugeuka na kutishia kuitisha maandamano makali ili kulazimisha serikali kupunguza bei ya mafuta humu nchini. Katika kanda hii tutakuwa tunachanganua kwa undani huyu mbunge ni yupi, alikuwa anazungumza na matamshi haya yanamaanisha nini. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem wakati tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Mbunge aliyechaguliwa kupitia chama cha UDA katika eneo bunge wakilishi la Nyali katika kaunti ya Mombasa, ambaye anaitwa Mohamed Ali almaarufu Jicho Pevu, ameweza kusema ya kwamba licha ya Rais William Ruto kuandaa kikao na washikadau wa sekta ya uchukuzi humu nchini na kusitisha maandamano ya kulalamikia ongezeko la bei ya mafuta humu nchini, wanaenda kuitisha maandamano kuhakikisha ya kwamba serikali imeweza kupunguza bei ya mafuta. Kwa kile ambacho amekidai, waliweza kulipwa kusitisha maandamano. Tusikize.
Nataka kumwambia Rais wa Jamhuri ya Kenya ya kwamba bei ya mafuta ikipanda, bei ya kila kitu maishani inapanda. Na mimi nataka kumwambia pia hii mambo mnasema ni G2G, hiyo ni porojo na hekaya za Abunuwasi. Hiyo ni government ya nchi milki za Kiarabu na watu watatu binafsi hapa ambao wanauziwa hizo mafuta na kuweka bei ambao wanataka. Kwa hivyo tunataka kuwaambia hata hao watu 10 mkiwapa pesa, sisi tutaendelea na hii kampeni, tutasahau hao watu 10, sisi binafsi tutaingia hiyo maandamano mpaka mshukishe bei ya mafuta, wananchi wawe huru.
Matamshi hayo ni ya mbunge. Ikumbukwe alichaguliwa kwa chama cha Rais William Ruto. Amesema ya kwamba mafuta yakipanda kila kitu kinapanda humu nchini, huku akisema ya kwamba ununuzi wa mafuta kwa serikali ya miliki za Kiarabu na ushirikiano na serikali ya Kenya, hakuna kitu kama hicho. Kulingana na yeye, kuna wakora wawili watatu humu nchini wanafanya biashara za mafuta, ndio maana wanaenda wanakaa wanaamua bei ni gani ambayo itawekwa kwa kila lita ya petroli, ya dizeli, ya mafuta taa, huku akisema ya kwamba wanaenda kuitisha maandamano. Licha ya kusitishwa kwa maandamano hayo, anadai ya kwamba wale ambao walisitisha maandamano humu nchini waliweza kulipwa kitu kidogo. Now I want to put this into perspective so that we can really understand why Mohamed Ali is opposing the current regime that is under the leadership of President William Ruto. Matamshi yake yanamaanisha nini? Point number 1. It is alleged that matatu operators were bribed to end demonstrations. Umesikiza vile amezungumza kwamba walipewa kitu kidogo ili kusitisha maandamano humu nchini. Ikumbukwe ya kwamba siku ya Jumatatu wiki hii kulikuwa na maandamano kila mahali humu nchini kulalamikia kuongezwa kwa bei ya mafuta humu nchini. Ikumbukwe ya kwamba tarehe 14 mwezi huu wa 5, EPRA iliweza kutangaza bei mpya ya mafuta. Petroli ikapandishwa hadi shilingi 214, huku dizeli kwa mara ya kwanza tangu Kenya inyakue uhuru, dizeli inapandishwa zaidi ya petroli.
Ikafikishwa shilingi 246. Baada ya maandamano kutanda humu nchini, serikali kupitia waziri wa nishati humu nchini Opiyo Wandayi wakawa na kikao na washikadau katika sekta ya uchukuzi humu nchini siku ya maandamano Jumatatu wiki hii jioni, ingawa hawakuwa wameelewana. Wakasema tumepunguza shilingi 10 peke yake kwa dizeli, lakini mafuta taa wakaongeza tena zaidi ya kiwango kile ambacho kilikuwa, wakaongeza zaidi ya shilingi 38. Ndio maana Mohamed Ali aliyechaguliwa kupitia chama cha UDA amegeuka, amekataa, amesema ni ukora ambao unaendelea. Unajua hayo ni madai, yeye amesema waliweza kulipwa kusitisha maandamano humu nchini. Point number 2, Mohamed Ali is not supporting President William Ruto's re-election 2027. Sasa hivi vile anazungumza, anaunga mkono mrengo wa upinzani, the so-called alternative government. Najua Mohamed Ali ni mtu ambaye ametumia vyama vingi vya kisiasa kuchaguliwa. Alikuwa ODM akaruka. Baada ya kufanyiwa madhambi akasema liwe liwalo liwalo na liwe, siwezi kukaa hapa. Akahama, akaingia UDA katika uchaguzi uliopita akachaguliwa. Sasa hivi yuko kwa Rigathi Gachagua, DCP. Ndio maana anasema ya kwamba anaenda kukinukisha katika kaunti ya Mombasa kuhakikisha ya kwamba amechukua nafasi ya kuwa gavana katika kaunti ya Mombasa katika uchaguzi ujao wa 2027. Najua Wakenya wengi wamekuwa wakilalamika sasa hivi gharama ya juu ya maisha imewatesa Wakenya wengi. Unajua wakati mafuta yanapanda, kila kitu kinapanda. Wala ambao mlikuwa mmezoea kupanda pikipiki, maybe gari kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, sasa hivi kama ulikuwa unalipishwa shilingi 50, sasa hivi ni shilingi 100. Ukatae ukubali, utembee kwa mguu. That is where we are at the moment. Na sasa wakasitisha maandamano, wakasema mwezi ujao tarehe 15 watapunguza shilingi 10 kwa dizeli. Hawakuguza mambo ya petroli, kumaanisha tutayapitia na bado. Ndio maana nikaona wale baada ya kuwa na mkutano katika ikulu ndogo ya Mombasa wakageuka kila ambacho walienda kuzungumza, wakaanza kusema kwa vyombo vya habari kwamba tunaona sasa tunaelekea Singapore. Walienda kuzungumza mambo ya Singapore ama kushughulikia bei ya mafuta humu nchini. Wakora. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you are watching for the first time, or if you have been watching but you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here once you are. Then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.